Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia tatizo la sauti kukauka. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tatizo la sauti kukauka ni hali ambayo mtu anapoteza sauti au sauti inakuwa ngumu kutoka. Mara nyingi tatizo hili au hali hii huambatana na maumivu au hali ya kuhisi ukavu kooni. Lakini ziko sababu mbalimbali ambazo zinasababisha hali hii. Tuangalie visababishi vikubwa vya tatizo hili. Sababu ya kwanza ni maambukizi ya virusi au bakteria. Unaweza kupata hali ya mafua, homa, maambukizi ya koo au koo kuvimba. Hali hizi huweza kupelekea tatizo au hali ya sauti kukauka. Lakini wakati mwingine hali ya sauti kukauka inaweza kutokana na matumizi ya sauti kupita kiasi. Mfano, kwa mtu ambaye ameongea sana, amepiga kelele sana, au ameimba kwa muda mrefu, hali hii au tatizo hili huweza kumtokea. Lakini pia kukohoa sana. Kukohoa mara kwa mara kunachosha mishipa ya sauti. Mtu kukohoa sana, hii huweza kuathiri kuvuta mishipa pamoja na misuli kwenye eneo la koo pamoja na eneo ambalo linajulikana kama vocal cords, hali ambayo huweza kusababisha pia tatizo la sauti kukauka. Sababu nyingine ni tatizo la mzio au allergy, hasa allergy ambazo zinahusiana na vumbi au harufu kali. Lakini pia chanzo kingine ambacho kinaweza kusababisha hali hii ni uvutaji wa sigara au kupatwa na moshi. Moshi huweza kuathiri eneo la koo pamoja na mishipa ya sauti. Watu wengi hawajui kwamba sigara zina madhara mengi, ikiwemo kuathiri utendaji kazi wa vocal cords, hali ambayo inaweza kusababisha matatizo ya kudumu kwenye sauti yako. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba watu wanaovuta sigara wana uwezekano mkubwa wa kupatwa na matatizo kwenye sauti zao mara tatu zaidi ya mtu ambaye havuti sigara. Lakini pia uvutaji wa sigara huweza kuongeza hatari ya mtu kupatwa na tatizo la uvimbe ambao huweza kutokea kwenye eneo la vocal cords. Sababu nyingine ni kukauka kwa koo. Hali hii inaweza kutokana na kutokunywa maji ya kutosha pamoja na mazingira ya ukavu au hewa kuwa kavu. Hali hii huweza pia kuathiri eneo la koo na kusababisha sauti kukauka. Kuna tatizo la acid reflux. Acid kutoka tumboni inapopanda hadi kwenye koo huweza kuathiri eneo la koo na kusababisha matatizo ya sauti. Kuna matatizo kwenye mishipa ya sauti. Hali hii pia huweza kuathiri utoaji wa sauti. Kuna matumizi ya baadhi ya dawa, kwa mfano dawa za pumu, antihistamines au dawa za pressure. Matumizi ya dawa mfano jamii ya antihistamines kwa ajili ya kutibu tatizo la mzio au allergies huweza pia kukausha kabisa unyevunyevu au mucus kwenye eneo la koo lako. Hali hii huweza kusababisha tatizo la sauti kukauka. Kuna matatizo kwenye thyroid au tezi la thyroid, ikiwa ni pamoja na tezi hili kushindwa kutengeneza kiwango cha kutosha cha vichocheo au hormones. Lakini kwa wakati mwingine unaweza kupatwa na tatizo la saratani ya koo. Hali hii pia huweza kusababisha matatizo mbalimbali ikiwemo maumivu wakati wa kuongea, wakati wa kumeza kitu, maumivu ya masikio, kushindwa kupumua, tatizo la sauti kukauka pamoja na matatizo mengine. Kwa hizi ni baadhi ya sababu ambazo huweza kuchangia tatizo hili. Lakini ziko dalili mbalimbali ambazo huweza kuambatana na hali hii. Kwa mfano, unaweza kupata hali ya koo kukauka zaidi, kupata maumivu ya koo, sauti kuwa nzito au kubadilika, kukohoa mara kwa mara, kupiga chafya. Wengine hupatwa na homa kama chanzo ni maambukizi. Je, una tatizo hili na hujapata msaada? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, karibu tena.